Naam, barabara kabisa mtazamaji, asante sana. Umewadia wakati wetu wa mada. Nilikuambia hapo awali kwamba tutakuwa tunazungumzia masuala ya lishe bora na vile vile tizi, wanatumia lugha ya Sheng kule mitaani, ama ukipenda mazoezi ya mwili. Sasa leo tuna wadau hapa, tuna wageni wetu pamoja na wengine ambao watakuwa wanaungana nasi baadaye tu wakizungumzia masuala ya lishe bora, vyakula tu ambavyo watakuwa wanatuonyesha vinasaidia afya na pia vile vile vinajenga mwili. Manake kuna wengine wana mazoea tu, utawakuta barabarani wametia earphones, wanakimbia, hawasikizi honi za magari, na kutoka hapo mtu anadai kwamba amepunguza mafuta, amepunguza uzani, lakini ukimkuta baadaye akila chakula cha mchana unashangaa yale mazoezi alikuwa anayafanya kazi gani, inakuwa kazi bure tu. Kwa hivyo moja kwa moja ni wape nafasi tuanze na wewe bwana ambaye uko mbali na mimi, tutambulishe jina lako na kazi unayofanya tu za kila siku, mazoezi na kadhalika.
Kwa jina kamili ni Morris Sanagi. Mimi ni trainer, instructor. Kazi yangu ni kutengeneza programs, kusaidia watu kufanya mazoezi na kuimplement zile programs za mazoezi. Kati ya baadhi ya zile vitu mingi nafanya ni personal training. Natengeneza programs za watu wanataka kufanya specific sports, injury rehabilitation na weight loss management na general fitness.
Na unapozungumzia programu unazotengeza, je, unatengeza tu na kuwapa mtu, kumpa mtu, kumtumia pengine kwenye mtandao wa kijamii, kwenye WhatsApp, ama lazima umuonyeshe ni mazoezi gani anastahili?
Nikitengeneza program lazima nimuonyeshe haswa kabisa how to implement the program, kwa sababu watu wengine unawaandikia program hawaelewi kabisa kinagobaga. So mara mingi wakati natengeneza program nawasaidia, natafuta muda, tunaketi, tunaenda through the program, wanaelewa kabisa nini inatakikana kufanywa.
Naam, bila shaka. Morris hayuko peke yake hapa studioni, yuko pamoja na wenzake wawili ambao pengine kwa muda mrefu tu wamekuwa wakiwahusisha katika mazoezi na kadhalika, wamekuja kwake kama wateja. Moja kwa moja tufahamishe jina lako na kabla uingie katika programu hii ambayo Morris anazungumzia, pengine tuambie ulikuwa na uzani kiasi gani, kitu gani kilikuvutia katika kuingia katika mazoezi ya mwili
Kwa majina naitwa Joshua Nyaucho. Mimi ni student huko KU. I study environmental science. Nilianza ku train on 2015, that is after Form 4. The main thing which put me, yeah, training ni kucheza rugby.
ilikufanya uingie katika training na
I used to play rugby through high school. So after finishing, I just needed to train some more, yeah.
ukaanza? Sasa haya mazoezi ulikuwa unafanya mwenyewe ama kuna watu ambao walikuwa na mkufunzi, pengine kuna mtu anakuonyesha, ama mwenyewe tu yale mazoezi kawaida ya pamoja na wanafunzi wengine?
Ilibidi nianze peke yangu, lakini nini kwa zile zilikuwa ngumu, nilikuwa natumia YouTube najifundisha polepole nyumbani, home workouts polepole, ukiendelea kusonga. Ndio.
Utatueleza vile mlivyokutana na Morris na kitu gani kikawafanya mshirikiane katika kufanya mazoezi. Tunaye pia mwanadada hapa atatufahamisha jina lake na kitu gani ambacho kimepelekea yeye pia kujiingiza katika masuala haya ya mazoezi na kadhalika. Mimi bila shaka nitakuwa na maswali ya kuchechawiza kidogo, nyote mtaweza kuchangia, lakini tunafahamu kwamba kina dada mara nyingi wanapoingia katika masuala ya mazoezi huwa kitu tofauti kimewaleta katika yale mazoezi, maumbile na kadhalika. Lakini tueleze, ulianza lini mazoezi, jitambulishe na mazoezi yamekusaidia kivipi?
Asante. Kwa majina naitwa Esther Ngina. Nilianza mazoezi September 2017. Nilianza na Morris. Kilichonifanya niende kwa gym ni nilikuwa nataka kukaa vizuri, kuonekana vizuri, kuvaa nguo zikae vizuri. Ndio.
Nilijua tu, nilisema nitafikia hapo, maanake utakuta kwamba sababu za kina dada huwa tofauti. Kuna wengine kwamba watakwambia nikijiangalia kwenye kioo huwa sipendezi, ama marafiki zangu wakiniangalia pengine wananiona sivutii. Morris, sijui kama umekumbana na wateja wengi kama alivyosimulia hapa dada yetu kwamba kitu ambacho nilitaka kuona ni kwamba ninavutia zaidi. Na je, huwa ni lengo zuri katika mazoezi ama si lengo zuri?
Ni lengo nzuri. Kati ya ile muda nimekuwa nikifanya kazi yangu, idadi kubwa ya wanawake wakikuja gym ama wakitaka kuengage kwa mazoezi huwa ni wanataka kuonekana vizuri. Wanawake wengi wanataka kuonekana vizuri, wanataka kuvaa nguo ziwatoshe vizuri, wanataka Kufit. Wengine walipata watoto, wanataka kurudi waonekane vizuri ya hali ya kawaida.
Mili yao irudi hali yao ya kawaida. Naam, naam.
Wanaume sana sana huwa wanataka kubogea misuli, wanataka pia yamejaza.
Aonekana amejaza, amejenga. Naam, naam.
Yes. So wanawake wengi, kuna needs ni tofauti sana sana kati ya wanawake na wanaume.
Naam.
Yeah.
Kwa mfano tumia mfano wa Ngina, anapokuja kwako akwambie kwamba nina uzani kiasi fulani, na sio wengi wenye desturi ya kujitokeza. Kwa hivyo kama hawa tunawapa motisha zaidi, maana ni mtu amejitokeza kwamba amekubali hali yake, lakini anataka kuibadilisha. Sasa ukimwangalia kwanza anakupa mahitaji yake pale anapotaka kufikia katika malengo, ama ni wewe unamshauri? Kwa mfano yeye akija kwako akwambie kwamba nina uzani wa pengine kilo 62, nataka nipungue hadi kilo 52 mara moja. Je, kama mkufunzi unamshauri afanye hivyo ama kuna mawaidha kadhaa kadhaa unampa, na pia athari za kufanya mazoezi kwa nguvu kufikia uzani ambao unastahili?
Mara mingi wakati mtu akikuja kuniona ama tukianza kusemezana, huwa nina mashine yenye nitampima samani, nitampima alafu kisha tunasaidiana kumweleza kwamba vile tutafanya. Mara mingi mtu anaweza kuambia mfano anataka kupoteza kilo 10 ama anataka kupoteza kilo 15, lakini wakati tunafanya ile weight check tunapata maybe ni 20 ama 25, kwa sababu kuna kiwango kulingana na BMI ya kiwango ya mtu weight ya mtu kulingana na height yake. So mara mingi tukitumia BMI tunajua kwamba ile kiwango haswa anafaa ku lose, alafu namsaidia taratibu kufika kwa hiyo kiwango yenye inatakikana.
Naam. Kuna swali moja tu mwelekezi wangu Mamua anauliza kwamba kwa kina dada hususan, wengine saa nyingine hataki kupunguza uzani lakini anataka kukeep fit. Na je, inawezekana kwamba
Inawezekana kama BMI
yani ukabakia na uzani ule ule uliofika nao katika gym ama sehemu ya kufanyia mazoezi, na haja yako si kupunguza hata robo kilo, lakini pengine ukitembea huchoki, hupumui, yani uko fit tu?
inawezekana. Mara kwa mara mimi husema anything is possible ukikuja gym, kwa sababu sio kila mtu mwenye anakuja gym anataka kupoteza kilo. Kuna wale wanataka kuwa fit, kuna wale wanataka kuongeza weight. Kila mtu ako na lengo lake tofauti. So kama ni mtu anataka ku maintain, anataka tu kuwa fit, pia inawezekana asipunguze kilo, a maintain na kuwe fit, inawezekana.
Naam. Ngina, kwako wewe kujiunga katika masuala haya ya mazoezi, umesema kwamba pengine ulikuwa ukijiangalia wataka ukae vizuri, nguo zako utakazokuwa ukivaa ziwe aidha zinakubana vizuri ama zinakufanya unapendeza zaidi. Lakini tueleze, maanake kuna hisia za ndani ambazo kina dada mara nyingi huwa nazo, self esteem. Ikiwa kwamba hukupendeza kwa umbo ule ulionao, kwa kuwa pengine kutoka skuli, baada ya skuli na kadhalika, hukuwa ukila vizuri ama lishe nzuri. Tueleze hii self esteem huwa inatatiza vipi hasa kina dada? Tupe mfano wako.
Before nianze mazoezi nilikuwa na hizo issues whereby una feel haujafikia vizuri or maybe you need to do more, you need to work on your weight. Lakini after nilianza kufanya mazoezi na kukuwa consistent, hata after workout unasikia vizuri, unasikia uko enlightened. And for me really it was all about just keeping fit, looking nice, and with that comes self-esteem, yeah, and confidence.
Je, kwako wewe tatizo lilikuwa sana sana nini? Uzani ulikuwa mkubwa kidogo ama namna gani? Na unaweza kusema bayana tuna, je, kama mpaka kufikia sasa umefikia malengo yako ama bado?
Nilikuwa obese, kwa hivyo nilikuwa mkubwa sana, bado sijafika. Yes, but niko karibu.
Ikiwa huoni haya, uweza kusema ulikuwa na kilo kama ngapi wakati huo kabla hujaanza mazoezi?
95.
95.
Yes.
Na hivi sasa umeweza kufikia kiasi gani?
Karibu na 70.
70. Na lengo lako ni kufikia ngapi?
68.
68. Katika muda wa miezi mingapi, pengine miaka miwili toka 17?
Yes, miwili.
Je, unahisi kwamba umeenda polepole ama umeenda mbio katika kupunguza uzani?
Sijaenda polepole, maanake sitaki kufanya haraka haraka, alafu nirudi pale nilikuwa mwanzoni.
Naam.
Naam.
Yes.
Morris, nitakuuliza mawili matatu kuhusiana na ule muda ambao umetumia. Lakini nataka nirejee kwako wewe kaka. Mazoezi ambayo ulikuwa ukifanya skuli yana tofauti gani na yale ambayo umejiingiza sasa hivi, ambayo ni mazoezi ambayo pengine yanakuhitaji uingie pengine siku 5 kwa wiki ama siku 3 kwa wiki? Tofauti yake ni ipi?
Tofauti ya shule ilikuwa huko shule nikicheza raga, ilikuwa tu mazoezi ya field ile ya kukimbia, maybe mfanye push ups, squats, mbebane. Lakini sasa kwa gym kuna varieties, kuna machines, kuna weights, kuna zile za kuspecialize at nini to a specific muscle group. So hiyo ndio difference.
Imekusaidiaje? Je, ulikuwa na vile vile kuna kina ndugu ama kina kaka tu ambao pia huwa wanatatizika na self esteem saa nyingine, akijiona mbele za watu ataka aone yeye ndio aonekana ndio barubaru, ameingia kwenye chumba, ameingia katika klabu, atakaonekana yeye ndiye aliye na misuli na kadhalika. Je, kwako wewe ilikuwa tatizo ama kwako wewe ilikuwa tu kuendeleza mazoezi uweze kuwa katika umbo zuri na vile vile maumbile yaweze kusalia vile vile unavyotaka?
Naweza sema ni tatizo kubwa actually kwa wanaume wengi, na wengi wao hujaribu kuificha actually, because hiyo self esteem nini, mara mingi unajiconsole, mtu anajiconsole, mtu ukiwa mnene unajiconsole, unasema "Ah, niko sawa," but hiyo kindani self esteem unapata inakuumiza. So nini, so venye mimi nilianza kupiga tizi, nikatrain, sahii I'm feeling better, my self esteem is actually better and yeah, and I'm actually happy.
Naam. Kabla sijamgeukia Morris, pengine kwa nyinyi wote wawili, je, mmewahi kupata majeraha wakati mko katika mazoezi? Na ni majeraha aina gani? Na mlifanya kitu gani mpaka ikapelekea nyinyi kupata hayo majeraha? Nianze na wengine.
Oh, sijaipata because nikitrain, I train closely with Morris. Yes.
Naam. Na je,
Yeah, nishaipata one nini moja kutoka squats. I was doing the squat na nini, ukifanya squat lazima ukuwe na form perfect, back lazima ikuwe straight. So that day I injured my back a bit, but sahii niko vyema sana.
ulikatika misuli ama ilikuwa kupata sprain tu?
Ilikuwa tu sprain peke yake.
Okay. Morris, umemsikiza vile Ngina alivyosema, nafikiri umemfahamu zaidi. Amekuja kwako pengine amesema nina uzani wa kilo 95, lengo langu ni kufika kilo 68. Je, unaanza hapo kutengeza programu yake na unampa muda gani kuhakikisha kwamba anafululiza? Alafu zungumzia mazungumzo na pia zungumzia kile ambacho anastahili kufanya akiwa nyumbani, kama ni lishe na kadhalika, ili vile anavyofanya asipokuwa katika gym iende sambamba na mpangilio wako.
Asante, asante Nimrod. Wakati Esther alikuja kwangu, alikuwa anataka ku lose kilo kadhaa.
Si kadhaa, amesema 95 mpaka anataka kuwa 68. Hizo si kilo kadhaa, hizo ni karibu 30.
Yeah, so nilimwambia nitamsaidia, tutatembea hiyo safari pamoja. So mwanzo tuliketi, nikamweka kwa mashini yangu, tukapima, tukajua haswa lengo ni lipi. Hata akisema 68 ilikuwa ni ile lengo kulingana na height yake yenye tulipata kwenye mashini. Sasa nikajua lazima tutoke 93 tuje 68. Nikamtengenezea program, tukaanza mazoezi immediately. Mara mingi for me, kuna science ya mazoezi na lishe bora na rest. Hizi vitu zote you have to balance, lazima ziende sambamba.
Lazima ziende sambamba.
So kwake, kwa sababu ya shughuli zake za kazi, mara mingi I advise watu wana train 3 to 4 times a week. Sio lazima utrain every other day. Bora hizo siku tatu nne unafanya mazoezi vilivyo.
Na kwa muda gani? Kwa saa ngapi kwa mfano kwa siku?
Most of my programs si mara mingi huwa sipitishi one hour. Workout yangu mingi itakuwa in less than an hour, itakuwa tumemaliza.
Na imekutosha kwa siku nzima?
Imekutosha kwa siku, actually hata sio siku nzima, imekutosha kwa siku 2.
Sasa zungumzia kwa mfano yeye ni mteja amekuja kwako amekwambia kitu fulani, umetengeza programu. Je, anapokuambia kwamba hii ni ngumu sitaiweza, unampa motisha aina gani? Na kwa kutumia mfano wake kwa mfano, je, kulikuwa na ugumu akianza ama ilikuwa kazi rahisi tu kumsaidia?
Bwana Nimrod, unajua watu wengi watu wengi wana quit kwa gym Ni wanataka instant results. Mtu ameingia, anataka kupoteza kilo 10, 5 ama whatever ile kilo nataka, then anakosa consistency na they drop off. Lakini for me, I believe in progression. Taratibu unamwanzisha mtu polepole polepole, then unamuencourage, unamotivate. Wakati tulianza, zile vitu tulikuwa tunafanya wakati ule zilikuwa kidogo chache mpaka mwili yake iadapt. You have to give room for mwili iadapt kwa mazoezi. Then baada ya muda fulani unafanya progression, unaongeza workout, unaongeza weight, ndio mwili pia isiingie kwa kitu inaitwa plateau. Mara mingi ukifanya same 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 thing kwa muda, mwili huingia plateau. Plateau ni ile stage yenye hakuna growth yoyote kwa mwili, hakuna changes. Ndio unaenda gym, unamwaga jasho, you feel nice, but your body is not changing. So mara mingi ni kuavoid kuingia plateau. Then recovery lazima, na chakula pia iambatane, lishe ile anakula na lazima ziambatane zote pamoja.
Je, ilifika wakati mmeanza program hii, pengine ikafika baada ya wiki moja tu ukajisikia niache, mwili umechoka, mwili umekataa, nateseka, wache nikae. Je, ilifikia wakati kama huo?
Haikufika, lakini mwanzoni mwili ulikuwa unauma sana, lakini nilikuwa najua nilichokuwa nataka.
Naam.
Yeah.
Na ukiingia, uliingia program hii ukiwa peke yako ama na wenzako? Maanake kuna wengine ambao husema wacha tuingie wawili watatu, tupeane motisha kwamba hata kama mkufunzi anatufunza hii na hii kwamba tuingie wawili. Wewe uliingia peke yako ama ulikuwa na ujasiri wa kufanya mazoezi peke yako ama mliingia na rafiki zako ama watu wengine?
Niliingia peke yangu. Ndio.
Haya. Je, wewe kwa kweli tofauti ni ipi katika, bila shaka nafikiri mazoezi ambayo anatoa kwa kina dada na kwa waume ni tofauti. Kwa kweli lengo lako lilikuwa kuafikia nini? Kupunguza uzani, kuongeza uzani, kuongeza misuli? Lengo lako hasa kuingia katika gym lilikuwa nini?
Lengo langu lilikuwa hasa kupunguza uzani. Mwanzo nilikuwa na kilo kama 93. Kwa sasa huu sasa niko 80. Yeah.
Hivi hivi ulivyo. Maana mtu anaweza fikiria pengine umeongeza 105 hivi kidogo.
Yeah, hapo sasa ndio weightlifting inaingia. So after niliingia nikaanza weightlifting yangu ni ya kuongeza mass. So unakula vizuri, diet ni muhimu na exercise, weightlifting, and as you progress, kama unataka mwili iongezeke, lazima pia ulift heavy kidogo. Yeah.
Morris, kwa tofauti ya waume na wake ambao wanakuja katika mafunzo ya gym, unatofautisha vipi kwa malengo ambayo anataka? Nani nitampa uzani, kuinua vyuma ama kadhalika? Je, kina dada pia wanastahili kuinua ama mazoezi yao ni tofauti? Mazoezi ni ya mwili tu, bali hawainui uzani wowote.
Bwana Nimrod, sorry, samani. Kuna njia mbili za kufanya mazoezi. Either u decide kufanya aerobics ama u decide kufanya weightlifting. Hiyo yote ni kitu tutaketi tunaongea. Na kusaidia sana kukueleza benefits za either kama utafanya weightlifting ama utafanya benefits, na kisha baadaye nakueleza why we need to do this. Personally, I believe watu lazima wainue weights, kwa sababu ukiinua weights,
Iwe ni mwanamume au mwanamke, lazima.
mwanamke, yes, lazima uinue weights. Tofauti tu ni uzito, uzani wa weights. Because wanaume wana nguvu, wana muscles mingi, watainua heavier weights.
Nyingi zaidi.
Wanawake kidogo watainua lighter weights. Lakini hiyo yote kiwango ya kubeba uzani inapimwa na mwili wako. Kwa sababu mfano mwanaume mwenye ako na karibu 100 kilos atainua heavier weight than ule mwanaume ako kama 70 kilos.
Pia vile vile na wanawake, yule mwanamke ako anakusudia kwenda 60 kilos, atainua slight kidogo weight kidogo kushinda yule ako 80.
Naam. Naam. Na je, matokeo yake ama manufaa yake ya kuinua ni yatakuwa sawa kwa mwanamume na mwanamke ama ni tofauti? Kwa mfano vile ulivyosema kwamba unanipa uzani wa kilo pengine 5 kwake yeye ama uzani wa kilo 6 kwake yeye kuinua wakati anafanya mazoezi yake, na yeye unampa pengine kilo 15. Je, matokeo huwa sawa kimwili ama ni tofauti? Kwa mfano saa nyingine, kwa nini nauliza hivyo, utakuta kwamba kuna mwanamume ambaye amejaza misuli kwenye mikono na mwanadada ambaye pia vile vile anainua uzani lakini misuli yake haionekani. Je, hiyo inatokana na kwamba hainui uzani ama ni mazoezi ni tofauti?
Tofauti ya kina dada na wanawake na wanaume ni hormone inaitwa testosterone. Hii hormone wanaume wanayo mingi, it is dominant in men than wanawake. Kwa hivyo hata wakibeba same amount of weight, mwanaume utaona misuli yake inabobea haraka kushinda wanawake.
Inajitokeza zaidi. Naam.
Sasa hiyo ndio tofauti kubwa haswa. The hormone is more dominant in men than women. Lakini siku hizi wanawake kwa sababu pia wanataka kuona misuli, then lazima watumie, okay, wale wengine wanatumia supplements. Wanatumia supplements kuboost hiyo hormone. That's why unapata siku hizi pia wanawake wakibeba misuli wana kulingana na target na goal ni nini mtu anataka. Sasa kwa sababu unaweza pata maybe mwanamke anakuambia nataka misuli. Nataka misuli na nakwambia kabisa nataka definition. Sasa mwanzo, sasa hapo ndio una advice kwamba hata tukibeba weight kiwango fulani na mimi ama na mtu fulani, haitasaidia sana mpaka uangalie nutrition, pande ya nutrition ndio uweze kuboost your hormone na uweze kuboost your muscles.
Naam. Pengine pia ufafanue mazoezi ambayo unatoa kwa watu wa umri tofauti na maumbile tofauti. Utakuta pengine pia katika gym yako ama programu unazotoa pia kuna watu ambao pengine wanaishi na ulemavu na pia wanataka kuwa na mazoezi kana kwamba waweze kuishi katika afya na mioyo yao iweze kupiga vizuri, wajiondolee magonjwa ambao pengine huweza yakaingia kutokana na kutofanya mazoezi. Tueleze tofauti ya programu hizi kwa watu ambao pengine umri wao ni mdogo, umri wao ni wa kadri, watu ambao pengine wamefikisha miaka 60 na hata vile vile kwa watu ambao wanaishi na ulemavu. Kwa mfano, mazoezi gani wanastahili kufanya, gani hawastahili kufanya?
Asante. Zoezi ni muhimu kati ya kila mtu. For wale watoto wadogo, mostly it is not advisable wabebe heavy weight kwa sababu bado miili yao ina mifupa bado inakuwa, mwili bado inakuwa.
Mifupa bado inakuwa, miili bado inakuwa.
So for young kids 18, 20 and below, most of the time huwa si advice wabebe weights until maturity. Pale karibu 30, 40 unaweza beba weight vile, kama daktari pia ameruhusu, kwa sababu pia kabla nikuweke kwa any program lazima ukuwe umekuja na medical report, daktari ameruhusu unaweza fanya mazoezi, roho yako iko sawa. Na kama uko na any lifestyle disease kama blood pressure, hizi vitu zote lazima nielewe ndio nijue ile program na kupatia. So pia kulingana na mahitaji, kuna mtu maybe ako na injury mahali fulani, haiwezi kuwa same. For example, mtu akiwa na injury kwa mgongo na yule ana injury kwa mguu ama kwa ankles kule chini, mazoezi yao itakuwa tofauti. So hatuwezi sema, siwezi kuambia haswa huyu atafanya hivi, yule atafanya hivyo, atafanya hivi, kulingana na pali injury iko ndio tunafanya mazoezi centered on that. Hakuna umri kabisa. Pia wale wazee lazima pia wapelekwe polepole, kwa sababu inalingana amekuwa akifanya mazoezi before, hajaifanya mazoezi, ni first time na ni mzee katika mazoezi. So tutatengeneza pia program kulingana na umri. Akiwa mzee pia apelekwe taratibu, mwili yake ikuwe introduced pole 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 pole, kwa sababu mara mingi anybody mwenye ako 60 and above na hajakuwa akifanya mazoezi, balance inakuwa ni shida, Coordination inakuwa ni shida, so lazima uanze kutrain balance, utrain coordination, ndio uanze kuwapatia weight na kutengeneza na kuwapeleka kwa program yao vizuri.
Na Morris na wengineo tutarejea hivi punde tu tuzungumzie masuala ya lishe bora, maanake najua ukitoa program kama hii lazima ufululize na vyakula ambavyo unataka mteja wako ale, maanake asipokula itakuwa ni kazi ya bure kwenda katika mazoezi, au sio?